Afadhali umekuja.
Ndio dada.
Sasa mdogo wangu, kuna dili limejitokeza hapa chapu.
Dili gani?
Faru moja tu chenga ya mwili, unaenda unarudi sasa hivi.
Dada, kwani hiki ndio kilichonitia hapa?
Sasa Elina, unaona faru ndogo?
Hata kama ni kubwa na sina pesa kama hiyo, lakini siwezi kufanya kitu kama hicho.
Sawa, lakini sio kwa ubaya, ingekusaidia wewe nyumbani.
Siwezi kufanya kitu kama hicho dada.
Haya sawa, basi kaa pale nikuitie meneja.
Sawa, namsubiri.
Haya poa.
Karibu binti, habari yako?
Nzuri.
Ndio, ndio. Wewe ndio Elina?
Ndio na mimi.
Na huyu mtoto mwenyewe ni wa kwako?
Ndio, ni ya kwangu, kanipokea Danulat.
Ah, sawa sawa. Sasa utaratibu wetu haturuhusu binti mwenye mtoto kuja kufanya kazi hapa. Vipi tutafanyaje kwa hiyo?
Usijali kuhusu yule bosi kwa sababu kakaangu kasharudi nyumbani. Kwa mtoto nitamwacha nyumbani na kaka.
Asante. Ndio nafasi tutangaza hapa, lakini mshahara wetu ni shilingi 50,000 kwa mwezi. Utakuwa tayari?
Ndio, nipo tayari kwa sababu nina shida sana na hiyo pesa.
Sawa. Lakini kuna sharti moja lingine ambalo ukilitekeleza hili kazi imepata. Je, uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Asante. Basi usiku wa leo naomba utumie na mimi tulale pamoja.